Ana upeo mkubwa zaidi yao. Kilichoonekana ni chuki na fitina ndani ya maisha yao. Hichi ni kitu kinachoonekana katika safari ya maisha yao. Kwa hiyo ni vizuri tukaelewa. Mimi binafsi namaliza maneno yangu haya machache katika siku ya leo. Naamini Mungu yupo. Naamini dua za wanyonge hawa ambaye kwa kukosa kazi akashindwa kudhibiti hisia zake, akaamua kufanya biashara ya mahusiano kwa maana ya mwili wake, kutafuta kipato ili aweze kukidhi safari ya maisha yake. Kwa bahati mbaya kwenye kazi hiyo akagundulika amepata maambukizi ya virusi vinaleta ukimwi. Hawezi kumthibitishia mteja wake kwa mujibu wa taarifa za afya yake. Akifanya hivyo atakosa soko kutokana na biashara yake jinsi ilivyo. Mtu wa namna hii anakuwa ni mgeni wa nani? Hatima ya maisha yake inakuwa ipi kama hawajajitokeza watu wenye kuwatizama mwenendo wa maisha wa Kiafrika kwa upana zaidi na kuona namna gani ya kutoa mchango wao kuhakikisha afya zao zinaimarika zaidi. Na hawa ni binadamu, ni sawasawa na mtu aliyokuwa ndani ya pipa ya grease, kila anaposhika anatereza, anaamua kukutana na mtu asiyemjua historia yake, ukubwa wa mtazamo wake wa kiafya, kwa sababu ana shida ya shilingi 10,000, anaamua kuanza safari ya maisha baina yeye na yule mtu ili apewe 10,000. Huenda 10,000 ile ndio anakwenda kumnunulia mama yake chakula, huenda 10,000 ile ndio anampa mwanaye kwenda shule, huenda 10,000 ile ndio inamsaidia mlo wa kutwa nzima kwa siku ile ya leo. Ni lazima Waafrika wenye uwezo wa kufikiri kwa kina tuweze kupanua wigo wa fikra wa kuweza kuwasaidia Waafrika wenzetu au ndugu zetu. Ndugu sio mpaka uzaliwe naye tumbo moja. Ndugu, kabila, kitaifa, wote ni ndugu. Tupunguze tabia za kulaumu sana, tujenge muda mwingi wa kutafakari namna gani tunajinasua kutoka kwenye matatizo tuliokuwa nayo ili tuweze kuwatatulia wenzetu matatizo yao ili tusonge mbele zaidi. Kama hatukutumia muda mwingi kutafakari hilo, kazi yetu itakuwa ni kutazama wapi kuna kasoro na kuchukua kasoro hiyo kama chachu ya kuanza kutukana na kukashifu na kukosoa wenzetu kwa sababu ya baadhi ya mapungufu waliokuwa nayo wenzetu, kwa sababu tumeshindwa kutumia muda wetu mzuri wa kutafakari kwa kina ili kuweza kujinasua na kuweza kuwanasua wenzetu. Na tusiwe tunategemea kila tafiti ipate msaada kutoka nje ya taifa letu kwa kudhani tafiti bora ni tafiti ile ya kisayansi. Tafiti maana yake ni kutafuta. Kuna aliyoimba mziki miaka 30 Dar es Salaam, lakini hakufa hata na kumiliki Range Rover moja. Kuna kijana kaimba mziki takriban miaka 10, anamiliki zaidi ya gari 2-3. Kwa hiyo kutafuta kunategemea njia zipi unazitumia ili kuweza kupata unachotaka katika harakati za kutafuta. Unaweza ukatafuta kwa njia fulani ukashindwa kupata mafanikio. Kama leo wanasayansi wengi hawakuweza kufikia hata theluthi ambayo ameifikia T.R.Msigwa kwa miaka michache sana na kuweza kupata jawabu la kutosha. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuyaweza kuyasema haya na muda huu, na vile vile niwapongeze wote wanaoendelea kutuombea. Naamini kwa uwezo wa Mungu tutashinda. Haya ni mazungumzo yangu machache katika siku ya leo, na tutatuma kwenye kila mtandao wa kijamii. Lengo letu ni kufikisha taarifa yetu kwenye kila kona alipo Mwafrika mwenzetu, ili tuone ni namna gani tunaweza kusaidiana naye afya yake ikaimarika, akaweza kulitumikia taifa lake kwa uadilifu mkubwa na umakini mkubwa. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.